Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ndugu yangu Muislamu na yule ambaye hajapata neema ya Uislamu, tunaendelea kuelezana Uislamu wetu. Uislamu wetu ndio dini kamili mwanadamu anaopaswa kuishi nayo katika maisha yake. Na tunaposema dini kamili, ina maana hakuna kilichobaki katika Uislamu. Wewe kama hujui utabaki wewe kama wewe, lakini sio Uislamu haujui. Uislamu unajua kila kitu. Uislamu ndio njia pekee yake ya kumfikia Mwenyezi Mungu, na maana ya Uislamu halisi maana yake ni unyenyekevu, ambao katika Biblia Mathayo 11 mstari wa 29 ukianzia 28 au 29 pale Yesu anasema, jitieni nira kwangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Yesu alikuwa mnyenyekevu, kwa Kiarabu Muislamu. Ukija katika Qur'ani Surati Bakara sura ya 2 aya 130, Mwenyezi Mungu anasema, ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahimu akaichukia dini ya Kiislamu isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia nyenyekea Ibrahimu, akasema nimenyenyekea mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Kwa hiyo Ibrahimu naye ni mnyenyekevu, Yesu ni mnyenyekevu. Hawa wote walikuja kutangaza Mungu mmoja, dini moja. Na Mungu akampwekesha Ibrahimu, akasema Ibrahimu hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi, hakuwa Myahudi wala Mkristo, ila alikuwa mwongofu tena mnyenyekevu. Ina maana mwongofu na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Ina maana Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Na kizazi cha Ibrahimu ndio anapatikana Yesu, ndio anapatikana Muhammad. Na kwa kweli mimi napata uchungu mkubwa sana kuona baadhi ya watu bado wanaona kwamba wazungu ndio wanaweza kutufikishia dini. Mabwana, dini ni mpango wa Mwenyezi Mungu namna ya kumfikia Mungu, ndio maana ya dini. Sasa bahati mbaya sisi kama Waislamu dini tumekuwa tunaizungumza sana hapa. Dini inatakiwa ikae katika nafsi ya mwanadamu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema takwa ahuna, takwa ahuna. Sasa watu wengi wamenicomment, wameniambia Bwana Mwaipopo, tueleze kidogo kwa nini ulisilimu, kwa nini ulisilimu, kwa nini ulisilimu, kwa nini ulisilimu. Hebu nisikilize kidogo nikupe ndondo hii. Ili upate utulivu tu katika dini yako, upate yakini na utulivu katika dini yako. Mimi namshukuru Mungu nimeshazungumza sana haya, lakini bado watu wanapenda kipande hiki. Sijui kwa nini tu, ya Rabbil Alamin. Jamani, mimi nilikuwa mchungaji kweli. Na kuna elimu mbili watu wanasoma, na mimi nakuambieni wallahi billahi, huwezi ukafanya kazi ya dini ukamiliki gari ya milioni 300, ukamiliki nyumba milioni 200 au 300 kwa kutegemea sadaka zinazochangwa msikitini au kanisani. Ni mawili. Ima wewe uliingia kwenye dini ukiwa mchungaji au shekhe, baba yako alikuwa ni tajiri, kwa hiyo umechukua fungu pande kutoka kwa baba yako amekugawia, ukaendesha biashara, ukasoma dini, ukaja kwenye biashara zako ukafanya kazi ya dini na biashara. Na katika mashehe 100 unaweza ukapata mmoja mwenye bahati ya namna hiyo. Katika wachungaji 100 unaweza ukapata mchungaji mmoja namna hiyo. Lakini haiwezekani shekhe aliyezaliwa kwenye familia ya kawaida tu akaenda akasoma dini nje ya nchi au ndani ya nchi, akahitimu masomo ya dini, shekhe huyu akaanza kufundisha dini, akawa na msikiti mmoja tu unaingia watu hata 1000 au 3000. Alafu huyu shekhe eti awe multi bilionea, aweze, hatusemi maisha ya kizalili, awe anaweza kuwa tuna nyumba kawaida kwa Tanzania labda ya shilingi milioni 20, 50, labda sawa na dola 20,000, dola 15,000, anaweza kuwa na banda la namna hiyo. Lakini huwezi ukawa na nyumba ya milioni 300, never. Ukiona hivyo, huyu shekhe mpigaji, au huyu anajiita mchungaji mpigaji tu. Hawawezi kuwa wanakupa sadaka watu kila siku, watakupaje sadaka? Mimi najua, japo nilikuwa nikiyasema maneno yao watu wengi wananichukia kweli kweli. Msione tunachukiwa, tunatoa siri za watu, tunawaharibia watu ulaji, tunawaharibia watu chakula.
Unaona haya maji ni yale aliyotumia Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Na nimeyatangaza sana nikasema kwamba Muislamu yoyote atakayeyahitaji, hata awe Mkristo, tunamtumia duniani popote alipo kwa DHL au la, tunamtumia kama ni hapa Tanzania kwa basi, yanamfikia. Maji haya yamefanyiwa kisomo kikubwa sana. Haya maji yamefanyiwa kisomo kikubwa sana. Haya hapa yamefanyiwa kisomo kikubwa sana sana, ambacho yamesomewa Mwadhateni, yamesomewa Surati Yasin. Maji haya hata ukiyachukua ukapigia deki ndani, basi mchawi hawezi kuingia. Maji haya ukiyafanyia chochote kile kwako itakuwa ni mjarabu. Kwa hiyo haya maji si maji kama mtu anavyofikiria kwamba ni maji ya kunywa tu kama kawaida. Ni maji aliyozungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Sasa maji haya wanayatumia baadhi ya wachungaji, lakini Waislamu wengi bahati nzuri hawataki kuamini hilo, kwa sababu tumeumbwa binadamu katika kasumba ya ubishi, ya ubinafsi. Ndivyo Mungu alivyotumba, kwa kweli huwezi kulaumu. Hata baadhi ya waliokuwepo kabla yetu sisi walikuwa na roho hiyo, ni roho ya ubinadamu. Ndio Mungu katuumba hivyo, kwamba kwa husuda, ubinadamu, ubinafsi, kwamba yule mimi. Lakini haya ni maji mnayajua ya Kilimanjaro. Samahani kwa kutumia hii kampuni, sina maana kwamba nataka niseme haya maji ya utapeli. Haya ni Kilimanjaro. Haya mtu yote anayajua, akitaka kunywa na kunywa. Haya nayo ni maji ya kunywa ambayo yanapatikana Anjal, yanapatikana hapa Tanga, mtu anaweza kanywa tu, hayana tiba yoyote, ni maji ya kawaida. Haya ni maji ambayo unaweza ukayanywa hata una maradhi yoyote. Na Waislamu fikeni mumwamini Mungu. Kama kuhusu maji, Omar ibn Khattab, bahati nzuri amekuja Shembogo, atakuja afafanue na yeye. Omar ibn Khattab alikuwa akichukua maji anayasomea, anawapa watoto wanakunywa na wanapona, anawapa watu wanakunywa na wanapona. Kuyasomea maji peke yake tu, hata kama nikiyasomea haya nikimpa mtu akayanywa, basi imethibiti mtu yule anaweza kupona. Sasa acha haya maji ambayo Mungu mwenyewe ameandaa kwa kupitia mifumo ya kitabu. Sasa basi, mtu anaweza, kuna elimu mbili. Elimu moja ni elimu ya ugali, ya kutafutia ugali, ambayo ndio inakuwa nao watu wengi sana wanaojiita viongozi wa dini, wengine wanajiita mitume. Sitaki kumtaja mtu kwa hili, sitaki kumtaja mtu, lakini nakuelezeni ukweli. Msituone kina Mwaipopo tumekubali kuja katika dini na tunakubali kupambana, watu wanatudhalilisha, tunapata shida na dhiki, mtu akafikiri tunataka, lakini tungeamua kuingia kwenye hayo mambo, tuna uwezo wa kuyafanya tu. Kuna elimu mtu unafundishwa namna ya kuyageuza haya maji kuwa mekundu ili kutisha watu. Sasa leo nataka niyageuze haya maji kuwa mekundu na kila mmoja ataona. Sasa nitaonyeshea kupitia huu mfuko, naomba uangalie hauna kitu. Bwana Mbogo, unaona mfuko una kitu? Hauna kitu eh? Haya maji yako sealed eh? Basi nayafungua. Sawa? Ninayafungua haya maji, nataka niyageuze yawe mekundu. Hii inatoa ni siri kubwa sana hii. Watu wengi na waumiza kwa sababu nawaharibia kula. Na kuna baadhi ya watu wanatembea paka na nyoka. Haya mambo tunayajua. Ndio utakuta watu wanajiita mitume na manabii, shekhe, wanakuwa mabilionea. Mtu anakuambia wale watumishi wale uongo. Huwezi kuwa shekhe Bwana Mbogo wewe ukawa bilionea. Hiyo pesa watu wanakupa wewe tu wanaitoa wapi? Yaani watu wanakuletea tu wewe kiongozi wa dini mapesa tu, wewe tu mapesa. Si uongo. Watu wanashindwa kuwa bilionea ambao wanatibu watu. Bwana Mbogo, wewe unatibu watu. Mbona ni mtu wa kawaida tu, hali yako ya kawaida tu. Una bilioni ngapi kwenye akaunti yako? Hata milioni 20 huna wewe. Kwa sababu kazi ya tiba sio biashara. 90% watu wanaofanyiwa visomo, mtu anatoa sadaka tu, akitoa sana dola 100, 200. Haya, hiyo dola 100, 200 itakufanya wewe tajiri. Sasa ninayafungua haya maji. Bwana Mbogo, naomba uje hapo uyanywe kidogo ili watu wote waone. Haya, kunywa kidogo. Haya ni maji ya kunywa ya kawaida tu Bwana Mbogo. Kunywa haya maji. Watu wote waone. Sheikh Mbogo, kunywa haya maji. Piga bismillah. Kunywa tena watu waone. Jamani ni maji, mnaona anakunywa, kunywa tena shehe wangu Mbogo watu waone. Mnaona anakunywa Mbogo haya maji. Haya, tosha, usiyamalize. Mmeona jamani, haya ni maji amekunywa Sheikh Mbogo. Ni maji ya Kilimanjaro. Huu mfuko ukungunte Sheikh wangu ili watu waone kwamba hamna kitu. Mmeona jamani hamna kitu. Sasa nafunika Huu mfuniko nafunika haya maji. Umeona? Nayafunika mabwana. Sina kitu mabwana, mnisachi. Funga bwana Mbogo. Umeona jamani, Mbogo una kitu wewe? Una chochote mkononi? Haya, sasa haya maji mimi nayageuza kuwa mekundu. Nayaweka humu kwenye kitambaa na ninaomba. Na nina maombi, naweza nikaomba kwa jina la Yesu na maji yakawa mekundu. Muangalie watu mnavyotapeliwa. Sasa hizi kazi sisi tumezisoma kwenye vyuo mbalimbali, tumesoma. Sasa haya mambo nikiamua kuyafanya Sheikh Mbogo, namfanyia tu Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, Mkristo, nampiga hela. Namwambia Yesu amebadilisha maji, au shetani kabadilisha maji, au Muhammad kabadilisha maji, au Mungu kabadilisha maji. Sasa nayaweka humu jamani, si mnaona hiki kitambaa tumeshakikunta, naweka. Haya. Funika kabisa hivi. Funika kabisa hivi. Haya. Oh, of Jesus of name. Naanza maombi kwanza, kisha tutaomba na ya Kiislamu. Kama mchungaji anaomba of Jesus of name, katika jina la Yesu nasema ondoka pepo mbaya. Oh, hallelujah. Of Jesus of name, katika jina la Yesu leke pokea wokovu. Maombi hayo. Kama ni Muislamu anayechukua Aisha kumeleta maji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amina. Bismillah. Tu tu tu. Bismillah, si ndivyo wanavyofanya? Tu tu. Wale waganga matapeli wale. Haya.
Kwa hiyo maana yatabadilika kwa kabisa kama damu na
Yatabadilika mimi kama damu, yatakuwa red. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil ahdas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Tu tu tu. Haya, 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 nataka tuone kama ni jini, kama ni nani, kama ni nani, kama ni nani.
mwenyewe anakuwekea kichwani hivi.
Haya. Toa muujiza. Unaona? Sasa sema, nataka aseme. Angalieni, tunakuelezeni, angalieni, msione watu wanajenga majumba, watu wana magari, wanakwambia ni mimi mganga. Uongo. Maji yanayotibu ni haya tu. Hapa nakufanyia usanii. Haya, haleluya, haleluya, bado katika jina la Yesu. Oh, oh. Haya sasa, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Haya, kijana, toa hiyo chupa tuone kuna nini. Tuone kama imekuwa meusi, kama imekuwa meupe, kama imekuwa mekundu, basi tutajua biidhnillah, inshallah tutajua. Baba, hebu toa. Allahu akbar. Kijana, jamani, mmeona maji yalivyokuwa? Sheikh Izumu chupa watu waone. Mmeona maji yalivyokuwa?
Na
Sheikh, hauko salama wewe. Na kwa pia Sheikh, hauko salama wewe.
maajabu haya.
Una matatizo makubwa wewe. Waislamu, mmeona nilivyobadilisha maji? Maji yalikuwa meupe, leo hii maji yamebadilika. Ngoja nitoe na hii karatasi waone kabisa, au sio Sheikh? Ngoja tutoe hii karatasi ili muone yalivyokuwa mekundu. Umeona?
Hebu geuza chini juu.
Haya. Umeona Sheikh?
Hapo unapigwa kabisa. Hapo unapigwa hapa kabisa.
Sasa nakwambia nikishabadilisha hivi, nakwambia Sheikh, una jini. Una jini mbaya sana. Hii ni damu yako. Tayari kuna dalili mbaya. Ima atakufa yule mwanao wa kiume yule anayesoma chuo kikuu cha kule Makerere Uganda, au yule binti wako anasomea udaktari pale Muhimbili, muda wote anaondoka. Hii ni damu anayokunyonya wewe. Sasa Sheikh, kwa hali hii itabidi tuangalie angalie. Una nyumba ngapi Sheikh?
Na nyumba mbili.
Basi ile moja hebu kauze tuje tuangalie, vinginevyo hii hali ni hatari. Kauze kama ni milioni 500, basi 200 ile utaleta tuzifanyie kisomo hapa inshallah biidhnillah. Tuzifanyie kisomo. Wallahi bilahi unaleta pesa hapa. Aya, bado hiyo timing nyingine anaweza akaleta mtu hata mbuzi. Mimi naweza nikamshika huyu hapa akatema kitu kama chula hapa na nikamwambia wewe ulikuwa umemeza chula. Acheni hiyo, kuna watu wengine wanatembea paka na nyoka. Mtu anatembea na nyoka, anakwambia njoo tukufanyie kisomo. Ile nyoka anatembea nayo kwenye kanzu kaificha au kwenye suti. Wallahi bilahi, Baada ya hapo ule nyoka anamtoa, anamweka kwenye kikapu, anakuambia kalale na kikapu chini ya nani, kumbe amelala na nyoka. Asubuhi anakuja anatoa, anafanya dua, anakuambia fungua mfuniko, unakuta kuna nyoka na kikapu kimelala kwako. Utaacha kutoa hizo hela? Sasa msione kina Mwaipopo tunachukiwa. Kuna baadhi ya watu wanajiita mashehe lakini sio mashehe, wana vilemba. Sisi tunajua hizi elimu tumezisoma. Kuna elimu mbili, elimu ya dini na elimu ya utapeli. Huu ni utapeli ambao mimi naweza nikaufanya duniani kokote na usijue. Nina mambo mengi ya kufanya, lakini tunafika sehemu tunakuwa Waislamu, tunamwogopa Mungu. Ndugu yangu, hapo hakuna lolote, nimecheza science tu hapa, na sitaki nikuelekeze ukaja kuwafanyia watu. Sasa haya maji tunayoyauza sisi, haya hapa ni maji aliyotumia Nabii Ayubu. Hatuwezi kufanya mambo ya kihuni kama haya ambayo wanafanyiwa watu. Kwa hiyo niseme kwamba mtu yoyote anayehitaji huduma hii inshallah, anayetaka tumfanyie kazi hii inshallah, sio hii kazi ya utapeli, anayetaka haya maji ili akaweze kuyatumia maisha yake yaende vizuri, anaweza kuwa anachukua anakunywa kidogo haya maji, anaweka nusu kikombe anakunywa, alafu ataona. Na dalili za mtu aliyeathirika na shetani na uchawi, ndugu zanguni, kwanza ni maradhi yasiyotibika. Na hata kama una maradhi ya Mungu, mwenye sukari, mwenye presha, mwenye figo, wapeni wagonjwa wenu haya maji. Hata wale watu wanakuwa sikia miguu inakuwa kama inawaka moto, inakufa ganzi, kunywa haya maji. Kuna mtu anakuwa anasikia tumboni kama mna vidonda vya tumbo na vidonda vikali vya tumbo, kunywa haya maji. Kuna mtu akifanya mambo yake hayaendi, watoto wanalia sana usiku, anashindwa kufanya tendo la ndoa, nguvu za kiume hana, wewe kunywa haya maji. Hivi wewe una maradhi kama ya Ayubu, mbona Ayubu alipona, wewe usipone kwa nini? Hebu tengenezeni imani na yakini, msiwe watu mpompo, tujengeni imani kwa yale anayokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mnapoona tunatukana kwenye mitandao, msifikiri hao wanatukana hawajui, wanatujua kwamba tunawajua na tunajua yote staili yao. Ni kazi hii ya kuwatapeli watu, ni kazi hii ya kuwatapeli watu. Wallahi bilahi, hakuna cha shekhe, hakuna cha mchungaji. Unaweza ukawa bilionea, uongo. Labda mashehe wa Kisuudia wanaolipwa ile hela na serikali ya Saudia, kina Sudesh, wale ndio mabilionea wana fedha, na wao hawana mabilionea ya hivyo. Ni uongo tu, wana maisha tu ya kawaida ya kula, kulala, kubadilisha kanzu, kutembea na magari, kufanywa hivi basi, kwa sababu wanapewa usalama na serikali, ni mashehe ndani ya serikali ya Kisuudia. Lakini tusidanganye watu kwamba shekhe anaweza kawa bilionea. Ima shekhe huyo awe mfanyabiashara, biashara ya halali, na alipokuwa anakwenda kusoma dini basi alikuwa tayari ameshaingia kwenye biashara, au wakati anasoma dini anafanya biashara zake, labda awe na mambo yake mengine binafsi. Lakini kwa kudili na sadaka ya waumini huwezi kuwa tajiri. Utajiri utaupataje? Wakati katika msikiti unaweza kukuta matajiri wanaosali msikiti ule labda 10 tu. Haya, kila siku matajiri watakupa hela wewe? Nani mwenye moyo wa kukupa hela wewe kila siku? Ni mambo ya uongo na uzushi. Kwa ndugu zangu, nimependa kulisema hili kuwatoa watu wasiwasi, wasione kina Mwaipopo kina Mbogo wanachukiwa, wakitoa klipu ya mitandao wanatukanwa, wenyewe wahubiri. Watu wanajua nini tunachokisema na tunawajua ni nini tunachokisema. Ndio maana unaona watu wanahamaki ili kuwaziwia watu wasitusikilize, wasituangalie. Kwa hiyo kuweni careful sana, haya mambo yametapakaa sana na watu wanatapeliwa. Tutaendelea kutoa somo hili inshallah. Mimi nasema namba yangu ya WhatsApp iko hapo, anayetaka huduma zetu inshallah sisi tutampa huduma, wala asiwe na wasiwasi. Tutampa huduma ya haki na ya kweli. Tunamfungia package ya haya maji, yanakuwa ni maji matano au sio shamba? 5 dose, 5 bottle ndio tunamtumia, anakuwa anatumia 5 bottle, anakuwa anatumia. Kama akitaka 10 bottle tunamtumia, 15 bottle tunamtumia, ni yeye. Lakini dozi ya kwanza tunaanzia 5 bottle, sio 1 bottle. Nafikiri tumeelewana na tumesikilizana. Mimi nakutakieni mchana mwema inshallah. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa maelewano, kwa nidhamu na kwa kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.